Swaiba, kwa sababu unajua hii ndo sehemu ambayo tumejificha bwana. Ipokuwa iko kivile, lakini si unajua hajajipata bado.
Umejitahidi tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo ulivyokuwa nilivyokuja na sasa hivi ni tofauti.
Ah, asante basi, unajua tena ila japokuwa bado tunaendelea kujiweka sawa. Wala usijali. Ah. Niambie my baby. Ah, huyu ni rafiki yangu kwa sababu ni hatujaonana muda mrefu sana. Kwa hiyo nimemfahamisha sehemu ambayo naishi, leo ndo amekuja kunitembelea. Au si? Kwa hiyo itakuwa vizuri, ila samahani sana. Naweza kumchukulia juisi au maji kidogo basi, inatosha tu. Au?
Ah, we jishikilie we baba wewe. Unajisikia kabisa unachokiongea? Tangu lini ukaanza kunituma mimi sijui juisi, sijui wewe? Ngoma si yangu, unaichezea nini? Shoga yangu huyo. Si shoga yako huyo. Mhudumie shoga yako. Changanya miguu yako, nenda kamchukulie juisi eh? Maji mletee hapo. Anywe. Koma. Tena ukome kuniagizia ujinga ujinga wako huo. Ha! Shenzi nini wewe? Alafu tu usisahau. Hizo maji baba, sijui juisi waweza kuchukua huko ukampelekee shoga yako aje anywe hapa, ajifarague, ajiachie mtoto wa kiume kaja kwa shoga yake. Jua tu pesa uliotoa ya kwako, sio pesa zangu mimi.
Sikiliza kauli yangu leo, hapa si nyumba ya mateso, uniti mume au mtumwa.
Ah, usijali mshikaji wangu, si unajua wanawake hao siku hazifanani. Unaona pengine leo yuko kwenye mambo kwa na hasira hasira zinakuwa nyingi.
Usijali kwa hilo rafiki yangu. Unajua siku zote katika maisha kwenye ndoa lazima upitie changamoto. Na changamoto nyingi ndio kama hizo unavyoziona.
Sure.
Na wanawake huwezi jua pengine ametoka wapi au ni nani amemkera. Muhimu uwe na uvumilivu. Uvumilivu ndio kila kitu katika maisha. Leti ingelikuwa ni mwanaume mwingine, basi angekuwa tayari ameshachukua hatua nzito. Ingelikuwa ameshampiga au tayari yani kivyovyote angechukua hatua mbaya. Lakini mimi naamini itakuwa amechoka. Lakini endapo atakapokuwa sawa, basi ataweza kuongea na wewe vizuri.
Oya, kwa misemo kama mtu wa zamani rafiki yangu. Basi acha kuchukulia angalau tie baraka kidogo.
Sawa, usijali.
Haya haya.